Karibu mpenzi mtazamaji katika Lengo TV. Uko nami na Jilene Minga Totora Kusini namba ni 1. Ukipenda niite Pe wa Ukwe, hakunaga mwingine, ni mimi tu ninayewakilisha Kusini, au sio bwana? Leo niko Buguruni kwa Mnyamani huku. Katika stori zetu bwana, au sio bwana eh? Kipindi hewani ni Mwanalengo ili kutimiza malengo yetu. Je, ni kweli pembeni yangu kuna kaka PhD handsome boy wa Ukwe, au sio bwana? Huyu bwana leo ndo nataka tuambie malengo yake ni kitu gani. Kaka, mambo poa, mzima?
Mzima. Majina anaitwa Lil JOH. Fupi kwa hivyo au ukipenda kwa mrefu unaweza kuniita Lil JOH Jesus Christ, I promise kuna mada una got broken chain. Ya nikiwa sambamba na wanangu wote familia hivyo hivyo.
Vizuri. Kaka, wewe ni unajishughulisha na nini? Kwani maana naona macheni nini, pete kama hivyo.
Mimi najishughulisha na muziki.
Muziki wa aina gani?
Hip hop.
Hip hop.
Mambo ya yo yo nini?
Unataka kuniambia hip hop wewe unaiweza kabisa yani?
Kabisa.
Sio ile kugushigushi unaingia unatoka namna gani vipi hivyo yani, hip hop hip hop kweli, hip hop ngumu.
Yeah, si tuingie mguu mmoja, tukiingia tunaingia mazima namna hiyo.
Kabla ya hip hop ulikuwa unafanya muziki gani?
Kabla ya hip hop nishafanya Bongo Flava, pia kuna singeli nazo nimefanya kama mbili.
Muziki umeanza mwaka gani?
Muziki nimeanza 2017 ila kuingia serious kwenye game mwaka jana.
Muziki umeanza 2017. Mtazamaji, muziki ameanza 2017, lakini ile kuingia miguu miwili ile TT 430 kama unavyojua ameingia mwaka jana. Sasa huyu kaka anaimba hip hop. Jamani, hip hop ngumu mimi ninavyofahamu. Sijajua yeye kajipanga vipi, maana kuna akina Rosalie, si anachana yule.
Yeah, nachana nimepata. Kuna kina Rosalie, kuna Young Lunya, pia kuna Mwema Zoni, Country Boy na wengine.
Wewe unahisi hao unaweza kuwafunika katika game la sasa la hip hop?
Yeah, kuwafunika inawezekana tena kwa 100% kwa sababu nimejipanga.
Sasa ilikuwaje umetoka kwenye Bongo Flava mpaka ukaingia kwenye hip hop?
Unajua kipindi naanza mziki mimi nilifikiria kwamba naimba, lakini mbona kufika studio naingiza vocal pale, producer anakuambia, "Ah, ndugu yangu, mbona uimbaji wako wewe kama unachana hivi, kwa nini usiswitch kwenye kuchana?" Unaona? Kwa hiyo idea hizo kutokana na kila mtu anakuambia hivyo, nikaona okay, kwa nini sifanye hip hop? Ingia kwenye hip hop, na unaona hivyo fresh, basi ndo tunaishi.
Ah, yani wakati unaambiwa unachana, mimi nikajua unachana magazeti, kumbe unachana hip hop, yani maana yake. Maana hiyo kwamba mdogo wangu mbona unachana, mimi nikajua ile unachana chana magazeti ile namna gani vipi? Kumbe ndio ulikuwa unachana hip hop.
Yes, hip hop.
Kwa hiyo uko vizuri sana zaidi ya sana.
Yeah, mimi niko fresh.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi za hip hop?
Za hip hop ziko mbili, nimeachiwa moja na moja naenda kuiachia soon.
Hiyo moja ulioiachia ni video au ni audio?
Ni audio. Ila nimeweka katika cover video
Cover video lakini yani cover video lakini haijakamilika kuwa video.
Ni cover, mfumo wa cover, kwa audio inakuwa na cover yake ya kuweka YouTube, kwa sababu YouTube huwezi kuupload audio kama audio, lazima iwe na cover ikae mfumo wa video. Kwa hiyo tumetengenezea cover, kwa mfano cover za mfumo wa lyrics sisi tunazipata mfumo huo. Sasa iko na cover yake pale YouTube iko fresh, na nyingine tunarekodi as soon as possible tunaenda kuiachia, watu wataenjoy.
Hiyo ya kwanza inaitwaje ulioiweka YouTube?
Ya kwanza inaitwa Nenda.
Na channel yako labda ya YouTube inaitwaje, mtazamaji akitaka kuijua hiyo michano yako yani uliochana mle, maana hisi umepasua kinyama.
Ila YouTube natumia Lil JOH, LILJOH hivyo. Pia hata kwenye platform zingine pia ni hivyo hivyo. Facebook Lil JOH, Instagram Lil JOH, hivyo yani unanipata kiwepesi kabisa. Ukiandika tu Lil JOH pale inakuja, unaangalia mziki mzuri, then usiforget to subscribe.
Will juu sio Will chini, ushindwe na uregee. Huyu ni Will Juu, handsome boy wa hip hop. Hebu tuchanie kidogo, yani mimi nataka mtazamaji akuone wakati wewe unachana, yani nataka uchane uchane kweli, sio unachana ile ili mradi, yani ili mradi ili mradi.
Okay. Yeah, so Lil JOH, I promise gonna be mad man. Gonna go to broken chain. Pow. Yeah. Wakati tunaanza wakazani ndo tushapotea.
Mara ghafla tuko juu, tushatokea. We got the money, we got the kush, na mimoshi iko juu juu on air. Tunatupa panchi zinachanganya mashabiki, tushawakimbiza watupati kwa muziki, tusha kapasiti zote, wanashangaa wapi watatupata niga, wanaduaa pensi Gucci, rundo la Dior, mwonekano smart, weza sema Mario, macheni kibao niga, you already know.
Aisee, huyo ni Macheni Kibao. Kaka, kama mnavyoona amechana na hicho ndio kipaji chake, lakini pia tukiachana na hivyo, una changamoto gani? Yaani changamoto gani zinakupata kupitia mziki wako tangu ulivyoanza katika Bongo Flava mpaka sasa kwenye hip hop?
Changamoto kwenye muziki kama tunavyojua changamoto ni nyingi, isitoshe kwa sisi wasanii wachanga. Unapoanza unajua unaingia studio unaambia bwana producer, mimi naimba na mistari yangu ila mdogo wangu naimba, unaimba nini? Kwa kuimba utakuwa wewe unachana mdogo wangu, hip hop ngumu, utatoka wewe, unaweza kuwafunika kina Lu. Pia changamoto nyingine ipo kwenye promote, push muziki. Kama mimi management bado sijapata. Kwa kupush muziki wangu inaniwia vigumu sana. Hiyo pia ni mojawapo ya changamoto ambayo napitia. Pia hata maredioni, napeleka nyimbo redioni, nyimbo inachukuliwa sawa, lakini nyimbo haipigwi au ikipigwa inapigwa siku moja basi ndio imepotea. Hivyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia.
Na ni kwa nini wanapiga siku moja alafu nyimbo yako inapotezewa?
Nafikiri yani sijajua labda shida ni nini zaidi, ila nafikiri ndio hivyo, yani mapresenta wengine imani zao.
Subiri, subiri, ngoja kwanza, sio ndo hivyo. Hebu mtazamaji, naomba unisikilize kwa makini. Kaka amesema hata maredioni wakipeleka nyimbo au yeye akipeleka nyimbo wanapiga siku moja, baada yao wanaitia kapuni. Hii sijajua ni kwa sababu gani. Yeye namuuliza anaruka. Je, wewe mtazamaji unavyohisi hii kwa sababu ya chenji inakuwa ndogo au kwa sababu tu ndo yuko chini sana au la hasha? Wewe kama wewe wanafanya hivyo kwa fikra zako na uwezo wako wa kufikiri, unaona kwa sababu hauna pesa au kwa sababu msanii mdogo?
Hizo zote ni sababu, ila pesa sana sana ndo inakuwaga sababu kubwa. Pia unaweza sawa, kwa mfano kupeleka ngoma upeleke bure, hela ushatoa, lakini bado tena inapigwa siku mbili tu imeachwa. Nafikiri labda ni unajua kuna mapresenta wana tabia ya kudharau, yani msanii mdogo bwana, nyimbo yake ipigeni siku moja tena naye hivi.
Lakini mziki mzuri ni mzuri tu, haijalishi msanii mkubwa wala mdogo. Mziki ukiwa mzuri ni mzuri tu, mimi naamini. Au ni kwa sababu ya studio mnazorekodia? Wewe umerekodia studio gani?
Studio bado tunarekodia studio za kawaida tu mtaani, kutokana na kiwango chetu cha fedha. Ndio maana tukasema ili muziki wetu tuweze kupush vizuri tunahitaji management support.
Kwa hiyo wewe hapo hauna meneja, hauna mtu yeyote ambaye anakusimamia.
Kwangu management sina. Mama yangu ndo ananisimamia, mjomba wangu Mama Saidi ndo ananisimamia. Hivyo na support za marafiki, jamaa mtaani, hapo unachana mdogo, fanya hivi, fanya hivi, hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mziki wako mpaka mama yako ameukubali, yani kwamba wewe nilizaa neema baraka imetoka kwa mama, kwamba mwanangu fanya mziki, mimi nitakusimamia.
Kwa upande wa mama bwana, baraka zake namshukuru sana, ananisaidia. Unajua kuna familia zingine ukishawaambia kwamba mimi nafanya muziki, tena isitoshe muziki wenyewe hip hop, support inakuwa ngumu, lakini kwa upande wa mama yangu mimi big up sana kwake, ananisupport yani. Nikiwa na shida na hela labda studio kuna sehemu nimefeli, ananisaidia. Hivyo hivyo tunazidi kusogea hatua, lakini support yake ni kubwa sana.
Ukiachana na mziki unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi viwandani.
Kiwandani. Kwa hiyo hiyo kazi yako ndio inakufanya unakuwa uko sawa, yani muda wa kazi na muda wa mziki.
Hamna na bana, lakini tutafanyaje sasa? Kwa sababu muziki unataka hela. Kwa hivyo hivyo kakipatikana na nafasi kusogea, hivyo hivyo tunazidi kusogea mdogo mdogo.
Una girlfriend? Usiseme hivyo kwa sababu umemtaja mama. Wewe sema tumalizie ni kweli.
Hamna, hamna. Vitu vingine nafikiri hilo tutalizungumzia siku nyingine.
Atalizungumzia siku nyingine. Kwa hiyo wewe unamuona basi jua tu yuko single, kama unaweza kujiweka ni sawa, lakini mama mkwe yuko peace and love zaidi kuliko wewe unavyofikiria. Hivi nikuulize swali la kizushi.
Niulize.
Jando linapatikana kwenye vilabu vya wauza pombe za kienyeji,
Mimi sielewi, sina ufahamu mzuri katika masuala hayo ya jando. Tunajua sisi vijana wa sasa hivi masuala ya jando hayo. Hapana.
lakini unasikia jando jando.
Wewe hujawahi kulipata?
Jando kwa fikra zangu hayo nafikiri hivi ni vitu wanavyofanyiwa wasichana.
Asante. Na msungo ni mtu wa jinsia gani?
Ah, sielewi. Uliza kuhusu mziki basi.
Jamani, tuliuliza jando linapatikana kwenye vilabu vya pombe za kienyeji, lakini pia akasema jando linapatikana kwa wasichana. Na je, msungo ni jinsia gani? Wewe mtazamaji ndio unalifahamu hilo. Haya ni maswali tu ya hapa na pale. Tuseme asante sana kaka, asante kwa uwepo wako pia, nimefurahi, nimeenjoy. Huyu anaitwa Will Juu, anaitwa Will Juu, mzee wa michano.
Lil Joe.
Lil, haya. Lil Juu, Lil Lil Joe.
Lil Joe, Lil Joe. J O.
Jamani uzungu, jamani mimi wa kusini. Kwa habari za kusoma soma kizungu jamani ni ngumu. Anaitwa Lil Joe, sijui Joe, sijui Juu, mimi mwenyewe mgeni. Habari ndio hiyo, tulikuwa hapa kwa Mnyamani, lakini niseme kipindi chetu kimefika tamati. Pia tukutane siku nyingine. Asante sana.
Kompia na we, niko mbali so far we, me and my nigga we still on a. Vitisho bado vingi bado tuna pepe. Wana sound kiwaki watupati, wanajita wazito ni wepesi kachapati. Na tushawashusha kwenye chati au watupati kilichobaki. Boom. Okay, yeah. Fuck you. Get up, get up, okay. Yeah. Woo. Get up, get up, okay.
My nigga.
Yeah. Woo. Get up, get up, okay. Yeah. Woo. Get up, get up. Respect to you, Makafeli. You know what I'm saying? Young Boy Johnson, Snooper Smoker. Will CJ, you know that I wish, my brother. Let's get out of here. Woo!